Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anfa'na bil Quran wa ummana bil ghufran wajma' ala al-iman wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'alna nuran wa imaman wa hudan wa rahma. Allahumma ij'al al-azima rabbiya qulubina wa jila humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layl wa akhbaran wa atraf an-nahar bada ma abqaytana واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا ارحم الراحمين. Amma ba'd, leo tumekuja mapema. Ilikuwa sasa ni wakati wa Maluvanga Yeshu, lakini kwa sababu ya afya kwanza nilikuwa mimi na mawaidhi na daktari, lakini ameniruhusu nikaangalie mbele huko. Kisha barabara sitaki mpate taabu kwa sababu bado sijaweza kupata taabu, ndio nikapunguza ile safari. Nikaambia Ramadhani nikimaliza saa yote nitakuja hapa. Kwa bahati mmehadhuri hapa ili alasiri tuwae Vingujini, usiku tuwae kwa Sheikh Muhammad Hussein. Kesho inshallah tuelekee Tanga, lakini kesho tutakuwa barabarani saa 4 itakuwa ni Horohoro, Juma itakuwa ni Kibiboni, baada al-asri itakuwa ni Chagulani, baada ya magharibi itakuwa ni Tanga, msikiti wa vijana. Kisha kesho kutwa tutaangalia mipango yenyewe. Kwa bahati tumepata kuja sasa na pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nimejaribu kwenda safari zangu ziwezekanazo, lakini sio namna nilikenda. Imekuwa safari nyingi, pengine naenda kwa ndege, naenda kwa nini, lakini tumewahi na tumerekodi darasa zote. Mara hii ndio mara ya kwanza katika tarikhi kurekodiwa darasa zote za Ramadhani. Ndugu zetu hao kina Said Ali Nadhiri na Sheikh Omar Almarisi wamechukua dhamana kurekodi darasa zote. Mpaka sasa ziko kaseti tayari za darasa 35 katika kaseti 4, na ukitaka kaseti 4 pamoja ni shilingi 300, ukitaka moja moja shilingi 100. Na tumechukua tupeleka Tanzania, na nyingine zitakuja leo za darasa hizi za Mombasa, Malindi, Mamburui, na hizi nyingine zitakwenda tutolesha mpaka zipatikane darasa zote za Ramadhani. Ndio lengo letu safarini, za Kenya, za Tanzania, ili maanake itakuwa mara ya kwanza katika tarehe yangu kupatikana kaseti zote za darasa. Hapa tuko msikiti wetu hapa alhamdulillah, na twahudhuria darasa kama hili Bomani hapa, na darasa yaendelea, darasa kaida baada dhuhuri hapa, so dhuhuri na alasiri. Sasa ya dhuhuri ndio hii nasomesha dhuhuri na Sheikh Salim ndio nasomesha dhuhuri. Sheikh Salim yeye ndio nasomesha dhuhuri, lakini leo tumemsaidia na alasiri itaendelea vile vile na Vingujini vile vile. Darasa yenyewe tumekuta ni masala ya majini. Majini wana habari mrefu sana. Tukitaka kueleza tafsili hapa, Ibn Kathiri imeeleza zaidi ya magombo 10 hadithi za majini na habari zao na viswa vyao na vituko vyao. Na sisi tukitaka kujaribu kueleza alivyoeleza yeye ni darasa mrefu sana hii. Majini ni makhluk, wameumbwa kama sisi. Tofauti sisi na wao, sisi tumeumbwa kwa mchanga, wao wameumbwa kwa moto. Tofauti nyingine, wao wameumbwa mbele yetu kabisa, sisi tumeumbwa mwisho kabisa, fi akhir alkhalqi, si ndio wa mwisho kabisa, wao ndio wa mbele kabisa. Katika majini wamepewa nguvu sana wao ya kutembea na kuzunguka na kuhudhuria mahala. Kisha ndani ya majini akatoka Iblisi, kana min aljinni, alikuwa katika majini Alipofanya ibada sana akapelekwa daraja ya juu yeye, akawekwa na malaika na akafanya ibada mpaka malaika wenyewe akamstaajabia. Ghafla ile tabia ikampiga ya ujini, akaona wivu kwa baba yetu Adam. Na kitu kilomtia wivu, alikuwa hampendi tu Nabii Allah Adam. Na hii ndio ajabu, kama mtu wewe humpendi utafuta sababu. Nabii Adam bado amefinyangwa, yuko katika ardhi amelala, akwenda kumteka humzunguka yeye, amtafuta nani huyu? Alipomuona, falamma raa annahu ajwaf arafa annahu la yatamalak, alipomuona hana kitu ndani akasema huyu hawezi kujizuilia, naweza kumkontroli mimi. Adamu bado hajaumbwa, hajatiwa ruhu, yeye ameshapanga mpango namna gani nitampoteza mtu kama huyu. Ndio machukivu, ndio hiyo. Hata kama umemchukia mtu pengine hujamuona kamwe, utakuwa umemchukia. Nabii Adam alipoumbwa, Ibilisi kwa sababu yuko na malaika akapewa amri pamoja malaika, usjudu li Adam. Malaika wote wakasikiliza amri bila kuuliza sababu yake. Yeye ikawa, kwa nini mimi nisujudie Adam? Ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Ni bora kuliko wewe, lakini alikwambia nani ni bora kuliko wewe? Adam hakutaka yeye kusujudiwa, alitaka ni Mwenyezi Mungu asujudie Adam. Wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amefanya jambo lolote. Sisi hapa Mwenyezi Mungu akatuletea amri ya kimtume tusujudie chochote, tutasujudia. Mungu ametuambia tuelekee Al-Kaaba, tutaelekea. Hatuwezi kuwa na maoni, sisi Al-Kaaba iko mbali, afadhali tuelekee wapi? Mungu mwenyewe ataka tuelekee Al-Kaaba, tutaelekea. Hakuna suala mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio kaida, ule mkubwa wako kupa amri, usiangalie amri, angalia yeye. Mwalimu wako amefagia, utakuwaje kama mfagie babangu tajiri, babangu namlipa mwalimu? Yeye ni mwalimu wako, fagia, uondoshe kibri. Na ndio mara nyingine watu wakijaribiwa, ule mmoja alikwenda kwa shekhe, anataka kusoma. Shekhe ambaye bado una ruuna, una uchafu chafu moyoni, utayari kunifanya kazi yangu kusomeshe? Kaambia kazi gani? Mimi nina kizizi, usafishe choo siku zote, mtayari, lakini usisafishe kwa fagio na usafishe kwa kanzu yako, utie cheo cha ng'ombe kwa kanzu yako, kamwage mbali, atika kanzu akamwage mbali. Ule kama madamu kuja kusoma tayari. Akafanya siku mbili tatu, shekhe kama kweli sasa roho yako iko safi na mimi nitakusomesha. Akasoma kavu huku. Hakuangalia ni choo cha ng'ombe wala hakuangalia itakuwaje mimi kufagia, mimi nimekuja kusoma. Ule mtoto mmoja alikisoma riadha Lamu, Ustadh Bahsan nyumba yake ikaanguka ukuta ghafla. Akaita watoto, njoni msaidie nizibe huu ukuta, maana niko nje mimi. Akaambia mtoto mmoja, njoo saidie. Akabala, mimi sikuja kufanya kazi, nimekuja kusoma. Mwalimu wake ameangukiwa na nyumba, yeye hakuja kufanya kazi, amekuja kusoma. Angalia kibri hali ya juu hiyo. Basi mtoto kwa mwalimu haikupata wiki, kumetoka matatizo, akatiwa jela pale pale Lamu. Kaketi mwezi mmoja, akasafirishwa, akapelekwa kwao. Amesoma nini sasa? Ndio hiyo. Na wewe ukiwa na tawadhu utafaa. Watoto zamani walikuwa na adabu hake na Ramadhani alipokusoma, mimi nalikijenga wenyewe akanambia, la, usina haja kuzengea mafundi na kibarua, tutakusaidia. Wao ni kina Ahmad Khamisi, wakaile nyumba yangu ile kazi wawezao hufanya wao, kazi wasioweza ndio wafanya mafundi. Na wote walioshughulika Mungu amewapa daraja. Ule kamfanya ni mkubwa, ni sekretari wa Madrasa Nuri, kamfanya mwalimu Ramadhani kazi yake ni hili na wengine. Na wale ambao kwamba likijiona mabora baki na ubora wao tu, elimu hawana. Said Ali bin Shihab radhiallahu anhu katika mawali wakubwa sana wa Hadramuti. Huyu alipokwenda kusoma kwa shekhe lake, shekhe lake ambaye kazi yako utapika kahawa wewe tu. Sasa kaye kazi yake, na mashallah kwa shekhe lake hakosekani wageni, saa zote wageni, saa zote wageni. Aka huyu haonekani kusoma, saa zote kwa jikoni hupika kahawa akileta. Sasa wale wanafunzi wasulifu wale tu wajuao hata madarasa zetu wako, wewe toka kwenu kuja kusoma, umekupika kahawa tu, waonewa sana. Ule kijana mpaka athirika, akamwambia shekhe lake, akamwambia ndugu zangu, asema mimi kusifanye kisisomi. Akaambia kusubiri, kulleni bayatalagona minnaka, wote watasoma kwako.
Wote watasoma kwako. Akawa yeye ndio imam wa Hadramut wakati wake. Ukisoma makala yake utaona huyu mtu na elimu hali ya juu kabisa. Nacho kitabu chake, makala yake, zamani kwa hakuna kaseti, utaona huyu ni na mtoto wake Said Muhammad akawa ni imamu, na mjukuu sasa ndio ongozao Tarim, ndio angalio ndio taa ya Tarim, Said Abdullah bin Muhammad bin Ali. Ngalele baraka iliyokwenda yeye na mtoto wake na mjukuu tena waongoza ilmu. Wale wa mafidhuli na sulhifu basi wameondoka vile vile, kwa sababu hiyo yataka adabu. Iblisi ameambia na Mungu sujudu, sujudu tu, akakhtari asisujudu, kisha akakhtari akawa ni mpotezaji wa taha iblisu fi sajdatin, alifanya kibri tu kwa sijda moja tu, fasara qawadan lidhurriyati. Sasa amekuwa ndio gawadi mkubwa kuwafundisha watoto wa binadamu kuzini, kuwasaidia kulewa, kusaidia. Yeye amekuwa badili kwa ni mtu mwema, alikuwa ni Abu Sida, akapotea. Yeye ndio katika majini, na majini habari zao ni nyingi sana, na nao ni wengi zaidi. Ya mashara aljinni qad istakthartum min al-insi, majini mmejifanya ni wengi kuliko binadamu. Shida ya majini hatuwaoni, lakini kwa kupendwa sitopendwa zaidi, sababu sisi tumewekwa hasara. Mwenyezi Mungu ni khalifa katika ardhi, lakini sisi wenyewe tuna ila mbili Mungu alituambia. Kwanza nini? Tuharibu ardhi, kisha tumwaga damu. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Yufsidu, hakuna waharibuo kama binadamu, na hakuna walioiweza ardhi kama binadamu. Na dalili iko wazi, utaona magari barabarani, utaona waya zimefungwa, utaona majumba makubwa makubwa, utaona mandege ya ruka angani, utaona mameli baharini. Ya nani yale? Binadamu. Hatujajaliwa kuona meli ya jini imegesha meli ya jini pale Kilindini, wakishuka majini watupu. Hatujaona ndege ya majini, wao wako vile vile. Sisi Mungu atupa akili, dunia mzima tuitingishe, lakini ametupa ubaya, hatupendani sisi kwa sisi, twamalizana. Binadamu saa zote kupigana binadamu tu. Hivi sasa ulimwengu mzima wapigana, hatusikii majini kwa wapigana na majini, hatusikii wanyama kwa ng'ombe wa Kenya na ng'ombe wa Tanzania watapambana, watakupigana, lakini utasikia huku pigana. Leo kwa bahati mbaya kabisa sisi Waislamu hivi leo tuna dola 12 wazungu watupiganisha, badili watu kufuturu humwaga damu za Waislamu. Waislamu wa Sudani, Somalia, Suria, Iraqi, Yemeni, dola 12 za Kiislamu tu wamwagana damu. Badala kuona raha ya Ramadhani, waona raha kumwaga damu, wala hujui sababu yake, atawali huyo astawali huyo. Na kwetu Kenya atakuwa hayo hayo katika utawala, tumeshakupangiwa kwa ina fujo, hasa Waislamu. Hii siasa tuendazo tujue sana kwamba tufanye hili tufanye hili, tusifanyeni haraka, pengine ni namna tufanye tutie adabu. Saddam Hussein alipotaka kutia adabu, kitabu cha wazungu hasa mmekisoma mimi, aliambia nenda kaivamie Al-Kuwait, maana Kuwait hana adabu, atakunyang'anya mafuta yako. Saddam Hussein akatoka na kuivamia, wakaambia watu wa Kuwait, msimpigeni, mwateni, maana mkimpiga mtaharibu ile plan, mwache mpaka ivamie. Kisha kuvamia ndio akapigwa vita, akauawa mpaka kawa hali mbaya, na mpaka leo Iraq hakuna amani. Sio tuambie sisi tufanye hivi au hivi. Sisi kija uchaguzi tuangalie maslaha ya dini zaidi kuliko kuangalia maslaha ya dunia. Alipokuwa wakati wa uchaguzi wa Unguja, ule Seif Sharif alikuja kaambia, mimi ni nataka kusimamia, nifanye nini? Nikamwambia ndani ya darasa, kaambia mche Mungu wako na uangalie maslaha ya raia, utafaulu. Na amefaulu. Na mashallah hakosekani katika darasa. Mwaka jana amekuja darasani, amekuja na Dar es Salaam mtoro, rais mzima haja darasani. Basi kwa sababu sisi binadamu ni wabaya sana kuliko majini. Majini ni wengi sana, watudhuru, watusawaza, Wana makabila mengi sana. Kuna majini ambayo kwamba waitwa mashayatini, wale wakiwa wabaya wanaitwa mashayatini, wakiwa si wabaya tu vile vile majini. Na ndani yao kuna Waislamu wengi majini. Kuna majini ambayo kwamba akizidi ule ushetani aitwa ifrit. Ukisikia ifrit maana yake ameupita ule ushetani wake. Akizidi anaitwa marid, huyo amepita kabisa. Majini wako ruhaniyuna, ambao kazi yao ni kubabaisha roho za binadamu. Ndio utasikia mtu ameshikwa na jini, ameshikwa na marohani, ile iko hukuingia ndani ya mwili wako. Inna ibn adam, inna shaitana yajri min ibn adam majra dami, hukuingia hasa mwizo tojona wewe una shetani umepata. Si mambo ya ngano wala si mambo yetu, ni mambo yamekubaliwa. Na hakuna mtu alikifanya kazi kubwa kutoa majini kuliko Ibn Taymiyyah, na ndiye shekhe mkubwa wa Mawahabi. Mawahabi katika mtu asokosa kabisa ni Ibn Taymiyyah. Imam Shafi hukosa, Abi Hanifa hukosa, Bukhari hukosa, lakini Ibn Taymiyyah na Imam Ahmadi na Ibn Qayyim na Muhammad Abdul Wahhab hawa zaidi ya mitume hawakosi kabisa. Basi una njia zake za kutoa mashetani. Kusoma vitabu zake utaona namna likimpiga mtu, namna likimsomea na hutoka, na pengine hukudhuru, na pengine hukuangamiza. Kwa sababu iko kutoa mashetani kwa Qur'ani na dua iko, kutoa kwa mburuga na kuchinja nini na kwenda kachinja kwenye mbuyu ukafanya nini, ile ni haramu ile. Kwa Qur'ani, asome Qur'ani, asome dua maalumu. Ule kijana mmoja alikuwa maskini fujo, hajui afanyalo, shika hiki kiangusha. Mtume akaenda akamsomea, mtume mwenyewe kamsomea, fathaa thaa, katapika kitu kinene pupu namna hii, kakitupa kwenye ardhi kama pande la damu, akawa mzima. Kwa sababu kutolewa mashaitani kwa dua ziko, na dua zaidi zaidi yao ni hizi muawidhati, qul wallahu, qul a'udhu, surat al-Fatiha, ayatul kursi. Isaidi yao zaidi ile afahasibtum anna khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turjaun, mpaka mwisho wa sura ile. Lo anzalna hadha alquran, zile ukisoma soma sana na Qur'ani ikisoma sana nyumbani hakungii shetani. Ukiona shetani hungia, Qur'ani imedharauliwa. Na wako mashaitani tena wengi sana, majini. Na zamani likionekana hasa huingia nyumbani, ukasikia kusema nawe humuoni mtu. Utasikia ukuita hasa kwa jina lako fulani, ukizunguka humuoni yoyote. Umelala kitandani utaona umepinduliwa, uko chini. Wanafujo sana. Na wao wako, wao waishi kwenye majabali, nyumba isiyotajwa Mwenyezi Mungu, baharini na kila mahala. Sasa wewe itakuwa ina hadhari nao sana, kujilinda kwa Mwenyezi Mungu. Na wao hawataki binadamu, hawatutaki sisi, lakini wataka haki. Na kwa bahati nzuri sisi ndio tuongozao mashaitani. Mitume wote watokana kwetu sisi, wao ni wafuasi. Na wa Qur'ani imeambia watufuate sisi. Ya maashara jini wa insa lam yatikum rusulun minkum, hakuja mitume katika nyinyi. Sanafurughu lakum ayuha thaqalani, ni majini na sisi binadamu. Na habari zao ni mrefu sana, kama nilikwambia tuguse baadhi ya aya, hatuwezi kueleza mpaka mwisho hapa. Wa idh sarafna ilayka, kumbuka wakati tulisarifu kuja kwako, nafara min aljinni, kikundi cha majini. Majini wamekuja kwa mtume mara nyingi sana. Kwanza walimuilia pale pale Maka, mahala karibia Hajuni, na huko msikiti uitwa Masjidil Jinni, huko pale pale Maka. Ramadhani pia ndio kumwainisha huyo huko Masjidil Jinni. Wakaja kaona na mtume, lakini wakasikiza Qur'ani tu. Kisha wakaja Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopingwa vibaya na jamaa zake, wakataka hata kumuona hata kumsikia, ikamjia fikra ende mji wa pili baada ya Maka ambao waishi pamoja. Akatoka kaenda Taif. Alipokwenda Taif, kumbe alipata balaa zaidi. Watu wa Taif ni wabaya sana. Fagharau bihi sufaa, wakamwambia wale masafihi na watoto wampige mawe mtume, wamtukane. Mtume atangaza dini, apigwa na nini na mpaka ule mkubwa ule Ibn Abdi Alil akamwambia, ya Muhammad, Kaumu zako kujua zaidi, hapo kuja kufanya nini? Na mimi sitaki kuzungumza na wewe. Ikiwa ni mtume, sina daraja kuzungumza na mitume mimi. Ikiwa ni muongo, sizungumzi na muongo mimi. Wakapigwa mtume mpaka viatu vyake vikaroweka kwa damu, akaanguka hawezi kwenda. Kuna shamba pale nje ya Taifu ya Walid, akaenda akategemea pale kwenye jabali Taabani, akasoma dua yake, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati. Ule kasikitika kwa ujamaa, akamletea tende ale na maji, kampa ule Addas. Addas ni mtumishi wake ule. Alipokuja ule Addas, alipompa zile tende, mtume alipokuja akasema bismillahir rahmanir rahim. Ule kashtuka, sijasikia neno hili hapa kabisa. Mtume akamwambia ni nani wewe? Kama mimi ni Addas. Watoka wapi? Natoka Ninawa. Kaambia qaryatu rajuli salih akhi Yunus, wewe toka kitongoji chema cha mtu mwema ndugu yangu Yunus. Umemjua vipi Yunus wewe? Akaambia yeye ni mtume kama mimi. Ule bwana akaambia ni kweli wewe. Pale pale akapiga shahada, akambusu mtume mikono na miguu. Ule bwanake akija akamkali sana, mimi nimekupeleka kupeleka tende, umekwenda kufanya mambo gani? Kamweleza, kampiga, kamwadhibu kweli kweli, na akaya amesilimu. Alipoondoka pale ndio majini wakaja, kikundi cha majini, na Abdullah bin Mas'ud alikuweko. Mtume kamtengezea boma, akamwambia usilikwee boma hili, ukilikwea utadhurika, huna nguvu ya kustahimili majini. Akasikia makelele, kasikia mayowe, mpaka Abdullah Mas'ud kafikiri mtume atadhurika, lakini ambaye asiondoke. Mtume kaona nao wale majini, akasilimu, akapa sharuti. Kitu tu alioambia, mifupa ya wanyama waitaka wao majini, nyama tutumie sisi binadamu, nyama tule sisi, lakini mifupa tuwatie wao. Ndio Mtume sasa sana kwamba msitambeni kwa choo wala kwa mifupa. Choo ni najisi na mifupa ni chakula cha ndugu zenu majini, tuachie na wao wale. Majini huhudhuria kila mahala. Katika hija huweko wengi mahala. Ule bwana mmoja aliswali katika uwanja, akatoa sauti akasoma alfajiri, alipenda wala dhalin, asikia nyuma amin, naye uko peke yake, akaendelea kuswali. Na majini hawezi kudhuru kama wewe umeshikana na Mwenyezi Mungu. Makosa sisi binadamu, wa annahu kana rijalu min al-insi yaudhuna birijali min al-jinni fazaduhum raqa. Sisi binadamu ndio tuliopoteza majini. Sababu ya kupotea binadamu sisi majini ni sisi tumekuwa huogopa na kujilinda na kunini, tukazidisha kibri. Na majini wako Waislamu kama tumezonena tena wema, wako mawali, wako mashekhe, wafanya na madarasa kama hivi zetu, hudhuria hapa hapa, si ajabu kwa wako na wasikia pia, lakini afadhali usione wangalikimbia darasani. Basi wako nafara min aljinni yastami'una alquran, waisikiza hasa Qurani. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni, waka Qurani kusikiza. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, tumesikia Qurani ya ajabu. Majini walisikiza Qurani kwa makini, na Mtume akasoma kwa sauti kubwa sana. Falamma hadharuhu, walipokuja, kitu cha kwanza qalu, walisema ansitu, nyamazeni. Wakanyamaza wale majini, wasitaharaki, wasijulikane. Walikuja majini wengi, wengine walikuja 7, wengine 15, wengine kuja ngamia 60, wengine, lakini walikuja majini wengi wakasomea Qurani. Tena wakaambia ansitu, pulikeni, sio kunyamaza. Insati ni kupulika, maana usikilize yale maneno uyapate faida. Mtume akasoma sallallahu alaihi wasallam mpaka akamaliza. Falamma qudhiya, ilipomalizika kusoma, wale walirudi haraka ila qaumihim, kwa jamaa zao, mundhirina, kuwahofisha. Wakaenda, jamani, mambo yamebadilika, ule tulikimwogopa amekuja. Majini kana walikijepa masikizi, wakaenda mbinguni, wakisikiza habari za mbinguni, wakija wakiwapa watu habari za uongo na kweli. Habari moja waongeza na zao chumvi, wakaongeza. Sasa mwenye kwenda kusikiza habari, yajid lahu shihaba rasada, kuna kimondo cha mgoja.
Walikuwa yastarikuna sama, wakiiba. Walikwenda mpaka karibu kule, wakasikia maneno ya malaika na habari. Wakija kwa mashekhe wao wakiwapa habari. Na majini huwa na watu wao maalumu huwatumia, lakini yoyote atumia majini saa zote hawi ni mwadilifu, huwa ni fasik. Maana kazi yake ni kudhuru, kazi yake ni kusukumia watu majini, kazi yake ni kupambanua baina mke na mume, kazi yake ni hivi, kwa sababu hana ndia. Au kazi yake ni kuletewa pesa. Wale majini hawana pesa, hawana mashine ya kutengeza pesa, haenda kaiba mahala wakakuletea wewe. Utaona umeweka pesa nyumbani katika kabati umefunga, ukaenda asubuhi huzioni. Huzioni kabisa, hujui zimechukua namna gani. Basi majini huchukua wakawapelekea wale jamaa, na wao hufanya kazi kweli kweli. Habari ya majini ni mrefu sana, lakini tuwaeleza kwa ufupi tu. Na wako wengi sana. Walimuiba mmoja katika Bani Adhra, alikamkula Khurafa. Huyu Khurafa amekwenda zake shambani, muda majini wakamuiba, wakaenda kumtupa huko majabalini huko mbali sana. Wakaketi naye siku, kahusikia habari zao, husikia mazungumzo yao, akahifadhi. Kwa bahati wale majini wakamsikitikia, wakamrejeza baada ya muda mrefu. Walipomrejeza akaulizwa toka wapi? Natoka majabalini huko, na majabali tayi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Sasa akaeleza habari za majini, akaeleza, akaeleza, zilipomalizika akaongeza zake sasa. Na kadhaa na kadhaa, ikawa mazungumzo kama hayana misingi. Kiarabu kuna hadithi khurafa. Hiyo hadithi khurafa, mazungumzo ya khurafa. Sasa hawa jamaa zetu mawahabi hutuita sisi khurafi. Hatukutukula na majini sisi, wala hatukukhalifu sharia, wala hatukugombana na Qur'ani. Wametubandika jina ambalo kwamba watafuta. Sisi hatukuwatukana, tunaita mawahabi. Muhammad bin Abdul Wahhab ndio aliyeweka madhhabi. Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwamba aliweka ni Muhammad si Abdul Wahhab. La, jina hupeleli fanana. Aliweka madhhabi yetu ni Muhammad bin Idris. Lakini sisi tunaitwa nani? Shafi. Kwa nini kuitwa Shafi? Aliweka madhhabi ya Ahmad bin Hanbal nani? Ni Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Hawa hankula Hanbalina. Babu wa tatu ule babu wa tano. Jina hangalia situsi, Wahabi situsi. Limetukanika kwa vitendo vyao waliofanya, wakaua Waislamu, wakawaadhibu, wakawasumbua. Walipoingia Maka kufutahi kwao, masharifu tu waliowatinda ni 600. Kawachinja kama kuku. Na mpaka sasa sisi ni makafiri itikadi yao. Mali yetu ni halali na kutupija, na mara nyingi hata salamu hapiji. Na mpaka sasa itikadi yao misikiti yote ni yao. Huu msikiti umejengwa na Kasim Hussein, tuliosimamia ni sisi mpaka msikiti. Hakuna pesa ya mtu ajinabii kabisa msikiti huno. Walisaidia ni watu wetu tu, KTSS mtu wetu, ikiwa ni jamaa wa Mombasa walisaidia ni mtu wetu. Hakuna pesa ya mtu ambaye kwamba kuna shuba. Kesho tutauvamia tena msikiti wetu. Kina Ramadhani tokeni, kina Sheikh Salim tokeni. Msikiti wao usiangilie. Hata kabisa. Nenda pale uinuke utakuzungumza utakufukuza sasa hivi. Hawastaki kabisa. Lakini hapa watakuja washike waswalishe wao. Mpaka leo wametunyang'anya misikiti zaidi ya 20. Na sisi mashallah ni waoga. Tumekuliwa na mambo. Unyang'anyo tukaacha. Mate ya Mungu, mate. Mbona si hatuchukui yao? Na wao itikadi yao swala zetu haziswihi. Wakiingia msikitini kwetu watakaswalisha wao, waongozi wao na kukufurisha watu. Kufurisha wenyewe wametola na makosa kusoma katika vitabu vyao. Utaona ajabu. Kuna yule mmoja mtu wa Saudia hasa ameeleza kwa sisi ubaya wetu tuwadharau Waislamu, tuwatukana Waislamu, tena akaeleza hatukubali wanazuoni, mwanachuoni kama Imam Nawawi, kama Ibn Hajari, hakuna mfano wake katika Uislamu, lakini sisi tumvunjia heshima yake wenyewe. Na kitabu hicho ninacho. Basi majini na kazi yao ndio wakaiba, lakini kuna wengine ni wema. Minna almuslimuna wa minna alqasituna, kuna waislamu hasa, kuna na wapotofu. Faman aslama faulaika taharraw rashada, wale walioslimu wamechagua njia ongofu. Wa amma alqasituna, wale wapotofu, fakanu lijahannama hataba. Habari ya majini ni mrefu sana, na ile suratul jini imetosha kutueleza. Hata wanazuoni wamesema ile ukisoma mara nyingi sana utahudhuriwa na majini, lakini mara nyingi utakusawaza wewe, utakosa akili, utakuwa ni bahlulu, Utakuwa ni mtu huna maana tena, badili ya shekhe wako, badili ya shamba, utakuwa ukisema peke, ukisoma mara nyingi sana. Na pengine watakuja utapata wazuri, watakusaidia, watakuni. Na pengine utapata wabaya, watakudhuru. Pengine watakutoa misikitini. Kuna majini wengine hata kusikia adhani. Jini na wakazi yao ndio wakaiba. Lakini kuna wengine ni wema. Minna almuslimuna wa minna alqasituna. Kuna waislamu hasa, kuna na wapotofu. Faman aslama faulaika taharraw rashada, wale walioslimu wamechagua njia ongofu. Wa amma alqasituna, wale wapotofu, fakanu li jahannama hataba. Habari ya majini ni mrefu sana, na ile suratul jini imetosha kutueleza. Hata wanazuoni wamesema ile ukisoma mara nyingi sana utahudhuriwa na majini, lakini mara nyingi utakusawaza wewe, utakosa akili, utakuwa ni bahlulu, utakuwa ni mtu huna maana tena, badili ya shekhe wako, badili ya shamba, utakuwa ukisema peke, ukisoma mara nyingi sana. Na pengine watakuja utapata wazuri, watakusaidia, watakuni, na pengine utapata wabaya, watakudhuru, pengine watakutoa misikitini. Kuna majini wengine hata kusikia adhani, hawataki kusikia adhani kabisa. Na kutolewa majini iko njia zake, si jambo la ajabu. Na Qur'ani husoma na dua huleta. Hata na mara nyingine hujibadilisha akajifanya nyoka. Ukimwona nyoka ameingia nyumbani, spidi yapita, usimpige kwanza, mwache. Akitulia utajua huyu si jini, mwambie tu usifanye fujo hapa. Ukiona ametulia hata kutoka, ni nyoka kweli yule. Ule mmoja alipita nyumbani kwake nyoka, kampiga kamua, mwido akashikwa na majini. Wakampeleka kwa kadhi wao, huyu amemuua mtu wetu. Yule bwana kama sikumuua mtu, umemuua nyoka. Alimuua namna gani? Akabadilisha kufanya nyoka. Akaambia Mtume sasa amesema mwenye kubadilisha akajifanya sampuli nyingine akauawa, hakuna kisasi. Huyo mtu ndio mwenye makosa kujibadilisha kwa ni nyoka. Katika Sahihi Muslim, kijana barobaro amekwenda kuona kwa Mtume kakaa. Baada yake akatoka na dharura je nyumbani haraka. Akija mkuta mke wake yuko nje nyumbani. Ah, mke wangu mbona umetoka nje nyumbani? Ule bwana kwa hasira zake ampiga mwanamke, akafa ule mwanamke. Kumbe kuna nyoka. Ule nyoka kimuona atakumpiga nyoka, ule nyoka akabrukia na ule kijana naye akafa pale pale. Kumbe ule nyoka ni jini. Hangula awamiri dare, wenye kuamirisha nyumba. Kila nyumba kuna majini ukaa pale pale. Hawakudhuru sababu wewe ni Muislamu na wao ni Waislamu. Na wakikudhuru sababu wewe huna dini au wao hawana dini. Habari za majini ni hizo. Wale wakaenda kuwahofisha jamaa zao. Faqalu, wakasema ya qaumana, e qaumu zetu, inna sami'na kitaba, si tumesikia kitabu, unzila min ba'di Musa, kimeteremshwa baada ya Nabii Allah Musa. Nabii Isa hawana habari nao, majini hawakujua habari Nabii Isa, sababu Nabii Isa ni mtume wa kupita tu, wa kumaliza tu, si mtume wa mustakili peke yake, kama alivyosema ndani ya Qur'ani, wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, imekuja kusadikisha Taurati tu. Katika Agano Jipya, katika zile Injili zao amesema sikuja kutangua ufalme wa Mwenyezi Mungu, nimekuja kuukamilisha. Kwa sababu yeye si mtume mustakili, mtume hasa Nabii Musa. Wenyewe katika kumbukumbu wamesema hakujapatikana mtume mtukufu katika kizazi cha Israeli kuliko Nabii Musa, kwa sababu Nabii Musa ndio mtume. Nabii Isa ameletwa tu, jamaa amempa sifa kubwa, wakamfanya kijana cha Mungu. Mungu mwenyewe matakhadha Allahu min waladin, akafisa kufanya kijana. Na swala kama tuliuliza juzi Nairobi, inaonekana Mungu ni dhaifu sana, ameoa mke mmoja tu. Mimi hapa meoa wake hawana idadi. Kisha Mungu hafai umemeza mtoto mmoja tu, mimi na watoto kadha kadha. Sasa bora na mimi na watoto kadha kadha, na wake kadha kadha, lakini Mungu amepata mke mmoja tu katika wake wote, mmoja tu. Kisha mke wa kijana aliyompata amekuwa tawao kwa ulimwengu na dhambi asili. Kwa nini kuwa kijana cha Mungu kwa dhambi ya mtu mwingine? Licha kwa ni Adam, hata wewe ukifanya kosa hawezi kuuawa mtoto wako. Hata katika serikali dunia mzima hawezi kuuawa baba kwa sababu mtoto wake amefanya makosa. Kwa sababu hii ni dini za mipango tu, dini haka ni Uislamu, na sisi tumheshimu Nabii Isa kama mtume mtukufu, tena katika ulul azmi tumheshimu, tumtakasa mamake, lakini atakuwa ni mtoto wa Mungu. Lakini Mungu mwenyewe nena mtoto wangu, Mungu aita mtoto wangu na kitu.
Hata Yakubu alimuita Israeli ibni al-Bikru, Israeli ndio mtoto wangu wa mwanzo. Muone kwa Nabii Isa na ndugu wao Wakristo wajua kwa wana baba, baba yetu alikuwa mbinguni, si ndugu zake tena Nabii Isa, ikiwa ni baba yao wote shirika. Hii ni fikra wamedanganywa na hawezi kutoka sababu ya wazungu. Basi majini wajua kitabu cha Nabii Allah Musa, kitaban unzila min ba'di Musa, kuna kitabu kimeteremshwa baada ya Nabii Allah Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu hicho chasadikisha yale maneno ya Nabii Isa, Nabii Musa. Qur'an hii yetu na kitabu cha Nabii Musa hasa yasadikishana maneno. Na ukiona mpaka leo katika Biblia maneno yamefanana na Qur'ani, sio kama neno ule mmoja mzungu alitunga kitabu chake Maisha ya Mtume aitwa Adwadi, akasema Muhammad amechota katika Biblia. La, ni kusadikisha yale ni kweli. Mtume haijui Biblia, hakuiona kamwe, hakuisoma, hakusikia watu waliosoma. Yale yaliyofanana ndiyo yamebakia ya Mungu huku na huku, yale yaliyokhalifiana yameongezwa na wale ahbari bimastuhfidhu min kitabillahi, kile kilibakia kimebakia, kiloongezwa kimeongezwa. Kwa sababu usione kitu kimefanana ndani ya Qur'ani ukasema Qur'ani imechota pale. Hapana, ni Qur'ani imesahihisha kwa yale ni kweli. Yahdi ila alhaqi, Qur'ani inaongoza kwenye haki, wa ila tariqi mustaqim, na njia iliyolingana. Majini akafanya kazi kwamba ya qauma na kaumu zetu, ajibu dai Allah, basi muitikieni ulinganifu wa Mwenyezi Mungu, silimuni. Wakani tume wakaenda kusilimisha majini. Waaminu bi, tena muamini, yaghfir lakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe, min dhunubikum, kutokana na madhambi yenu, wa ujirkum, atawahifadhi nyinyi, min adhabi alim, na adhabu yenye kutia utungu. Wakasilimu wengi sana. Yasemekana majini sio mashaitani, Waislamu ni wengi kuliko makafiri. Katika majini Waislamu ni wengi kuliko makafiri. Mashaitani hakuna Uislamu hata mmoja. Katika mashaitani hakuna, na mashaitani ni wa kijini, lakini na sisi tuna vitendo vya kishaitani, shayatin al-insi wal jinni. Kuna mashaitani wa kibinadamu, ni wale wababaishao mambo ya dini wakati ya fitna, mwalimu huyu hatumtaki sisi, hivi tufanye hivi, tumdhuru tu nini, na kutukana watu na kuni, wale ndio shayatin al-insi. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli, wana maneno wameyapanga kupoteza. Mashaitani wale utasikia saa zote maneno, saa zote kushtaki, saa zote wako tele ndani ya misikiti kujazana mashaitani wa kibinadamu, wakaharibu watoto madrasa, watoto wataka kusoma wakatoa fikra mbaya, misikitini wakufanya mzivu. Basi mashaitani wako, lakini mashaitani wale kijini wote hakuna Muislamu. Hawa mashaitani kibinadamu wametawaliwa na majini, na pengine huoni kamwe, lakini vitendo vyako vya kishetani wewe. Waman la yujib da'i Allah, na yote ambaye hakujibisha ulingano wa Mwenyezi Mungu, falaysa bimu'jizin fil ardi, hawezi kumwemea Mwenyezi Mungu katika ardhi, huwezi kumponyoka Mwenyezi Mungu, huwezi kumkwepa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Walaysa lahu min dunihi awliya, na hana yeye sio kwa Mwenyezi Mungu wenye kumtawalia mambo, hao waliotegemea hawakufai. Awliya ulaika fi dhalalin mubin. Hamza na alifu dhuma katika Qur'an mzima ni hapa tu, hakuna mahali pengine. Awliya ulaika hakuna katika Qur'ani. Kasiri ziko nyingi, fataha ziko nyingi, lakini hakuna, sio kwa hapa tu, Qur'ani mzima. Ulaika hao fi dhalalin mubin, wa katika upotevu ulio wazi. Hii ndio habari ya majini. Na mimi nitakoma hapa kwa sababu pengine Ramadhani na maneno, pengine Sheikh Salim na maneno, tumalize. Tutakutana Vingujini baada ya asr inshallah taala, na usiku tutakutana kule kwa Sheikh Muhammad Hussein kama kaida, hata kama ni kidogo basi. Kwa Msambweni nyinyi mmepata bahati kupata darasa tatu kwa siku moja, hakuna wapatao namna hii, lakini nyinyi mpo katika sehemu za kwetu mmepata darasa tatu kwa siku moja. Tuamkeni, tujue dini yetu, tuheshimiane, tusidanganywe na fikra za kuletewa nje na ndani, tusitue chuki tukagombana, tusipiganeni. Na ikija huo uchaguzi utakaokuja, tuweni watulivu sana kuangalia maslaha ya dini yetu na dunia yetu, tusiangalie maslaha ya kutia fujo. Ule ya kufaa, hatukwambii usivoti, lakini mvoti ambaye kwamba atakufaa. Wala sijashia kwamba bwana hakuna ruhusa kuvoti bwana, makafiri hao, la.
Mtume alitoa masahaba zake, nendeni Habasha, hamtodhuria kwa kafiri. Akiwa ni mwadilifu, akiwa una imani, akiwa ni mkweli, ukafiri wako utamdhuru mwenyewe, si haja yetu, maslaha yetu. Ikiwa matata, hata kama Muislamu, mwambie hufai matata, ni jambazi wewe, ni mrongo wewe, ni mnafiki. Basi hapa nitakoma inshallah taala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah tumefaidika, tumepata faida kubwa kwa mwanachuoni wetu ambaye alikuwa kusema kweli kama tulivyosema ni bahati kubwa, kwa sababu yeye kufuatana na afya yake kama tulivyopata ripoti alikuwa chini kwa sababu ya operation aliyofanyiwa Nairobi, tena kubwa sio ndogo, kiasi cha kuwa hata kule kutembea ni ile kwa mwenyewe tabia au ni jambo amelizoea na ni kazi yake. Hivi tunaye hapa anakwenda mpaka Dar es Salaam, anakwenda mpaka Zanzibar. Hivi karibuni mtamuona kwenye mambo ya maruninga Zanzibar akizungumza darasa zake huko. Lakini pamoja na hayo pia ni kule kujikalifisha. Hizo darasa za Mombasa usiulize. Juzi nilikuwa Mamburui, ndugu zangu Waislamu, Allahu Akbar. Mambo ni makubwa. Msikiti ni usiku, tumeanza kuswalisha saa 5 za usiku, lakini msikiti umejaa mpaka nje. Watu kuendelea pale na tarawih na isha na dua zikaletwa pale nyingi sana mpaka saa 9 za usiku. Na kaseti pia iko, yule ambaye atahitajia ataona mambo vile yalivyoendelea pale, umma kwa umma, kwa sababu kuna watu kutoka Uganda, kuna watu kutoka Tanzania walikuwa pale. Kwa hiyo kusema kweli hii kazi na sawa, kwa sababu yeye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni sharifu, masharifu ni wajukuu wa Mtume. Sasa ile damu ina nguvu sana kabisa kusema kweli. Kwa hiyo sasa kama hizi jamaa tukizipata nafasi tuhudhurieni. Leo sasa hivi watu wa ulimwengu wako wapi? Wako Ulaya huko, Olympic, dunia iko huko. Kitu kilichonishangaza katika matangazo yao niliposikia wakizungumza kuwa matayarisho yalivyotayarishwa, lakini kondom peke yake ni milioni 2 zimetayarishiwa watu ambao watahudhuria pale, ili watu wasiwe na tabu. Kwa nini ulimwengu sasa usiharibike ukawa vita dunia nzima, wakati Mwenyezi Mungu anaudhiwa kiasi hicho? Matayarisho tu peke yake hayo, matayarisho tu, wale kuku waliotajwa pale, mbuzi zilizotajwa, ng'ombe zilizotajwa, ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa yote, lakini hebu angalia yale matayarisho vile alivyotayarishwa. Sasa na sisi alhamdulillah tumepata hii Ramadhani inatupatia mwaka paka mwaka. Sisi watu wa Msambweni alhamdulillah kwa Ramadhani nzima na sisi tunapata hiyo siku moja ya sharifu. Kusema kweli si ni kitu ambacho hatuna la kusema zaidi, isipokuwa sasa darasa hii kawaida la adhuhuri ni Sheikh Salim ambaye alhamdulillah tunamkubali sisi. Mzee Muhammad Hussein mgonjwa, lakini nduguye sasa hivi alhamdulillah ndio ameshikia nafasi hii. Darasa ilikuwa ya Mzee Muhammad Hussein alipokuwa mgonjwa ndio akamwakilisha yeye, na pia kwa bahati nzuri alhamdulillah rafiki yangu ndugu yangu amehudhuria hapa ghafla, amenipigia simu jana akaniuliza, nikamwambia leo, kesho inshallah ndio huyu mahafudhu wa mzee wetu Abdul Auf ambaye huwa anashirikiana sisi katika hafla yetu hapa na wenzao ambao wamekuja nao pamoja. Kwa hivyo yeye pia naye inshallah ndio naona kama anayetoka mbali zaidi, badala ya mwanachuoni simuuliza kwa sababu yeye ni wa dunia nzima anaitembea hii. Lakini yeye kusema kweli lengo lake ametiania kuhudhuria darasa hili, amehudhuria alhamdulillah, yeye na wale wenziwe. Mwenyezi Mungu inshallah atawapatia baraka ya Ramadhani inshallah. Wazee wetu wale ambao wako hapa na wale sote tunaosikiza darasa yetu hapa, kama tulivyoeleza, mwanachuoni kama hivi akija, sisi watu wamfuatafuata mpaka tumalizane naye. Kwa hivyo wale ambao tutakuwa na nafasi la siri tuhudhurieni Vingujini, na wale ambao watakuwa na nafasi tuhudhurieni Maembe inshallah. Baada ya hapo kesho, kama mlivyopata barnamiji ya kesho, sisi ulimwengu wetu Ramadhani yetu, na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia sisi laiti watu wanajua thamani au umuhimu wa Ramadhani, basi tungetamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Sheikh Salim, inshallah nafasi yako, kwa sababu darasa ilikuwa yako wewe, lakini leo alhamdulillah mwanachuoni amekusaidia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama na wenye kufuata wayo wao. Ama ni furaha kubwa ambayo hatutarajii kwamba tuko karibu nayo tena kama hivi, yani kulikuwa tumekaa pamoja na mwanachuoni. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua thamani yake. Mmoja katika wasemi amesema, man lam ya'rifu lu'lu'a tuhsabu al-hajar, yoyote asiyeijua lulu ina thamani gani au ni nini lulu, basi huhesabu kwamba jiwe la kawaida tu, kumbe atafuta utajiri ulimwenguni na ndio huwa ameupata, lakini hajui kwamba nkaa na lulu, maskini utajiri ule. Kwa hivyo hapa tulipokaa sisi leo, wallahi tofauti ni kufahamu na kuto kufahamu, lakini tumekaa na mtu mkubwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri, azidi kumpa afya, azidi kumpa fahamu za kuweza kutukumbuka kila siku na kutufanyia da'wa kama hizi. Yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika ungi wa watu ulimwenguni kuna wafalme, kuna walio zaidi ya huo ufalme, maana hao wafalme nao pia wawasikiza watu wengine. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yeye alisema al-ulama warathatul anbiya. Hakutaja wafalme, alisema wanazuoni ndio warathi wa mitume. Sasa mtu ambaye ampawa daraja ya utume kwamba ni mrathi wa daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mkubwa sana, kuwa naye ni kheri sana. Ingawaje sisi tumezoelea wale tunaowaita waheshimiwa, mheshimiwa yuaja watu wasimama. Wallahi kwa upande mwingine lile nkosa. Ingawaje iko hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia anzilu nnas manazilahum, lakini lile ni kosa, sio watu wale, hapana, ni watu wale ambao kama sisi hapa lau itakuwa sasa hivi huyu sharifu yuwaja, ndio tuna haki tufanyeje? Tusimame, kinyume cha vile mawahabi wanavyosema. Manake wahabi hilo kwao ni neno baya sana, kumsimamia mtu neno baya sana. Lakini mwenye daraja lazima apawe daraja yake katika dini yetu ya Kiislamu. Ni mafunzo yetu, imma kumbusu, kumsimamia, kumtumikia kama alivyotueleza Sharifu. Hili ni jambo ambalo katika dini yetu liko, na hata hao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati ilikuwa wakikaa, basi kulikuwa na sahaba mtu mzima, Bwana Saad bin al-Baidha alikuwa akitokeza Bwana Mtume akiwaambia qumu lisayidikum. Maswahaba wote wanasimama kwa ajili ya yeye yuaja. Sasa daraja ile Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hivyo sisi leo hii wallahi tuko mahali ambapo twajivunia, manake tumevuna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufahamisha kwamba ubora wa mtu, yani ubora wa mwanawachuoni, man jalasa inda ilmu saataini au akala ma'ahu luqmataini au masha ma'ahu khatwataini a'tahu Allahu jannataini kullu jannati mithlu dunya marrataini. Mwenye kukaa na mwanachuoni, kukaa huku tulikokaa sisi ambako ni kukaa kwa kupata fawaida, Yani kikao kikubwa sana, mpaka Mwenyezi Mungu akituza kikao hiki kwamba mtu huyo alokaa hapo kwa mwanachuoni au akaweza kula pamoja na mwanachuoni au akaweza kutembea pamoja na mwanawachuoni, Mwenyezi Mungu humlipa mtu huyu pepo mbili, na kila pepo moja ni mfano wa ulimwengu mara mbili. Sasa ikiwa sisi tummaliza hapa zaidi ya saa, tumpata hatukupata? Tumpata. Sasa ilobakia hapa ni kulinda thawabu hizo ili Mwenyezi Mungu atuwekee zende zikatufaa inshallah. Basi leo pale ambapo ilikuwa tuanzie katika darsa hiyo aya tutatabaruku nayo mbele ya Sheikh Sharif na
Sio hili somo, sio
ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni aya moja tena hatutoimaliza inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau ittaba'a alhaqqu ahwa'ahum lafasadati as-samawati wal ardu wa man fihinna. Sadaqa Allahu al-azim. Hapa Mwenyezi Mungu anatuonyesha ule uhaki na walimwengu mahali walipofikia. Asema yeye Mwenyezi Mungu, law ittabaa alhaqu ahwaahum, lau hii haki yatakiwa ifuate matamaniwa ya watu au fikra za watu, kama vile ambavyo sasa hivi Sharifu ametuzungumzia ndivyo watu walivyo. Manake haki ya mwanadamu ni kufuata Qur'ani, lakini watu wa sasa, watu hao mawahabi wao wataka Qur'ani iwafuate wao vile walivyo. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia, walau ittabaa alhaqu ahwaahum lafasadati samawati wal ardh, lau hii Qur'ani itafuata vile watu watakavyo, basi kungeharibika mbinguni na ardhini. Na hivi mpaka sasa hivi ndivyo mambo haya yalivyo. Kwa hivyo hii aya inatuhimiza mahali mwa madarasa kama hivi, wallahi tusiwe wavivu, kwa sababu sasa hivi wenzetu ambao ni mawahabi wametuvuta mpaka kiasi cha kuwa bado kidogo watutumbukize katika kisima. Manake wao wanataka hiyo haki ambayo ni Qur'ani ifuate fikira zao. Ndio sasa hivi utaambiwa sisi lazima tufungue, manake Saudi Arabia kesho wamesema wafungua, au tufunge kwa sababu Saudi Arabia kesho wanafunga. Sasa ni kwamba hiyo Qur'ani sasa ifuate hawa zao, na hilo ni jambo ambalo linatambulika tangu zamani. Sasa wanakuambia tutakwenda kwa mtandao, si masala tena, watu watakwenda kwa mtandao, na moja kwa moja ni sisi ndisi tunaotekwa ni watu hawa. Sasa hivi utamuona mtu leo yuko sawa, kesho utamkuta amebadilika, akwambia mimi nitafungua na wale jamaa wakifungua nitaswali nao, ambapo haya yote ni makosa. Hii dini ina vitu maalumu vya kuangaliwa, kama hivi ambavyo hii darsa imetolewa. Hakuna kitu ambacho kimetoka fikirani mwa mzungumzaji isipokuwa ametoa katika kitabu. Hivi ndivyo dini yetu inavyokwenda kimasala. Sasa hawa jamaa wao masala wameshaondoa sasa hivi, huenda kwa fikra. Sasa waitaka Qur'ani ifuate vile wanavyotaka wao. Sasa moja kwa moja utakuta wamepingana mno na masala ya kidini, lakini kwa vile hawatambui kwamba wamepingana, wanataka fikra zao zifuatwe, insha Allah wanajiona wako sawa kama alivyotueleza Sharifu.
Ambapo vitabu vimetueleza jinsi ya mwezi unavyopatikana wa kufunga na kufungua. Wayukhtassa hukmu ru'ya bibaladi ru'ya wama qaruba minhu la ma ba'uda anhu walba'uda masafata alqasr والراجح اختلاف المطالع كما صححه النووي في المنهاج. Yani utakuta wale wanawazuoni yale masala walioyapanga yote, wallahi yote wameyavua sasa hivi. Wao wakwambia watafuata mtandao. Sasa badala ya kwenda tufuate dini, utaratibu wanazuoni walivyopanga, wanazuoni wamewekwa mbali sasa hivi, hawatakikaniwi isipokuwa watu waandae mtandao. Hili ni kosa kubwa Waislamu. Lazima twende vile wanawazuoni wanavyokwenda, masala yanavyokwenda. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa twende na tubaki kwa hali hizi za kisalafi. Pia tumeambiwa walau salla almaghriba bimahalin wa safara ila mahalin akhar lam tughraba fihi shams wajabat i'adatiha. Lau utakuwa wewe umeswali magharibi kwa mfano hapa Bomani, uswali magharibi alafu kaingia ndege, ukienda mpaka ukienda ukitua kule watu waadhini tena magharibi. Sasa masala hayakwambii kwamba uswali magharibi, masala yanakwambia uswali tena na wale wanaoswali. Sasa huwezi kusema nimeswali tena kwa sababu nini? Masala yanavyokwenda. Sasa hawa wenzetu wao masala ya kuwa mwezi unatofautiana baina ya masafa fulani, kilomita yani maili 56 ni sawa na kilomita 850. Pakizidi hapa hatuwezi kufunga pamoja ama hatuwezi kufungua pamoja. Wao hawako, wana mwezi tu ntoka ulimwenguni, Waislamu wamoja, dini ni moja, lazima tufungue au tufunge. Kwa hivyo makosa kama haya yaenezwa mno, ndio mpaka sasa hivi tunajengewa misikiti ambayo haina mihrabu, kwa sababu aliyeweka mihrabu si Mtume, ni uzushi huo. Kwa hivyo mambo kama haya yote Waislamu yanatujia na ni haki yetu sisi kuyakataa na kuyapinga. Inshallah wakati wetu kama tunavyoona, Sharifu ametupangia programu ya pahali kama paili patatu, kwa hivyo lazima tuishilie, lakini tuwe ni macho sana Waislamu. Wakati huu ni wakati ambao hawa jamaa wamekata shauri kwamba lazima tuwavurugie ibada zao, na ni kweli tunavurugiwa ibada kabisa. Sasa hivi ndani ya misikiti nyiradi hazipatikani, watu wakiswali wanaenda zao. Ukiuliza anaambiwa kuna aya imesema fa idha qudiyati salatu fantashiru. Hiyo aya iko kweli, lakini haikusema ni ya dhuhuri wala ni asiri wala ni magharibi wala ni ishai wala ni asubuhi. Hiyo ni swala makhsus, si katika hizi swala tano, ni swala ya Ijumaa kule. Watu washaanza kufanya nyiradi zao tangu asubuhi mpaka ameingia khatibu, basi pale imetosha. Mwenyezi Mungu anatoa ruhusa, mkimaliza swala nendeni. Leo watu wakishakutoa salamu tu, hakuna anayekaa kuleta nyiradi ya aina yoyote, zinaambiwa kwamba hizo Mtume hakufanya. Kwa hivyo Mtume wakati huu amesingiziwa mambo ambayo hakuyasema, amesingiziwa na ambayo ameyasema asingiziwa kwamba hakuyasema, ijapo ni sahihi, lakini wasilolitaka wanaliondoa. Kwa hivyo Waislamu watukufu, ni wakati wetu wa kuwa tuwe macho sana na hawa watu ambao mpaka sasa hivi bado wanatujemelea, na kama tulivyoeleza juhudi zao, wataingia hapa msikitini, na tusipoangalia vizuri inshallah tutakuta waongoza msikiti na sisi tuko hapa hapa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atajalia vitimbi vyao washindwe inshallah. Allahu rabbi labeka wa milele na dawamu wahadaka la sharika mwenye ezi muadhamu rabbi hatuna pa kushika tondoe hamu na ghamu ya muhyi lidhama iwe kun fayakun.
Rabbi, baraka na maburuki zikwako wewe mpaji, khalqal makhluqi, ndiwe mwenye stiraji, nyoyo hazitukunduki kwa hali ya kutaraji, baada ya dhiki iwe faraji, kun fayakun. Takdiri na kiasi mola zote za kuelea, kula na kutanafasi si kazi kututendea, utupe njema libasi twandame za watundia, ya muhili nidhama iwe kun fayakun. وفقنا الله لما يحب ويرضى، وفقنا الله لما يحب ويرضى، وفقنا الله لما يحب ويرضى. آمين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Kabla hatutia Fatiha, Sheikh Salim nikumbusha kitu kikubwa sana. Kwanza, mwezi wa Ramadhani Saudia wenyewe wamekanusha kwa Juma ndio mwanzo wa Ramadhani, na ukitaka kafungue katika intaneti Makka kalenda moon sighting, ukionazo katika internet utaona wenyewe wamekanusha. Kisha wamesha kutuambia hii itakuwa ni Jumapili tu kwa kukata, imesha kupangwa Idi, utajua hii ni mipango ya kisiasa. Kisha miaka 23 hawajaona mwezi Saudia, hupangwa tu. Kisha fatwa zao tunazo, ukitaka hata khatabu Ramadhani za kuletea mashekhe mara tatu mikutano yao, msitufuateni katika mwezi, mwezi tumekhalifiana, wenyewe wakanusha. Basi mambo matatu hawafuatani. Kwanza, imethubutu kwa mwezi hakuna katika internet, kafungue, sikwambi mimi, Maka kalenda moon sighting uangalie, kwa sababu hiyo tusibabaishwe, sisi tuko katika haki, tuendelee sawa sawa. Basi hapo nimefurahi sana Sheikh Salim kugusia mambo haya na tupate kuwakumbusha na nyinyi inshallah taala muangalie, mupeleleze. Wao Idi mshakupanga Jumapili tu, na pengine watafanya ushindani wafanye Jumamosi hasa.